Singida. Mimi nilihamia miaka 5 nilikuwa naishi huko. Sheikh Uthman Michael ndo kanirudisha Dar es Salaam. Alikufa mzee mmoja baada ya kuongea msibani. Alikufa mzee mmoja, huyo mzee umri wake wote mlevi. Wakati anakufa mwezi wa Ramadhani 10 la mwisho, yule mzee kashikwa na maradhi. Ilikuwa kila mwaka analima mazao yake yote, mihogo pamoja na viazi, kule wanasema madoho, vyote anatoa mwezi wa Ramadhani watu wafuturu. Yeye hauzi, anagawa. 10 la mwisho haonekani mtaani kugawa futari. Imamu wa msikiti sehemu moja inaitwa Sepuka kashangaa, kwa nini mbona haonekani? Mfuatilieni huyu bwana, mbona futari hamna? Na hii ndio ada yake kila mwaka. Kumfuatilia yule bwana yuhoi kitandani, anaumwa, hana mtoto, hana mke, cha pombe maarufu. Mwezi 29 wamemhudumia hudumia, mwezi wa 29 na katisa ili kisa kiishe, yule bwana amefariki dunia. Baada ya kufariki, jeneza likatolewa, kukatokea mikingamo baina ya pande mbili. Aliibuka mmoja, bwana mwamba mmoja wa Kisuna alivamia kipindi hicho. Sema siku hizi msikiti wake umeferi, anaswali peke yake. Akawaambia, misimamo ikiwa mikali sana baadaye watu wanakutenga. Dini yetu haitaki hivyo. Dini yetu inataka uwe simple huko kidogo kidogo tu, sio ngangali sana. Mwisho siku moja ukiteleza dini yenyewe inakufia hapo hapo. Yule bwana mpaka leo anaswali peke yake, mzee tena sasa hivi. Ndugu zangu Waislamu, akasema jeneza hili mkiliswalia batili, huyu bwana alikuwa hasali mlevi miaka yake yote, mnamswaliaje? Imamu wa msikiti mwingine akasema hapana, Mwenyezi Mtume katuhusia akifa mtu tumfanyie mambo manne. Swala yake yeye alikuwa hasali, yeye na Mungu wake, sisi haituhusu. Lakini pia wakati anaumwa hizi siku ngapi hatujui yeye na Mola wake alikuwa na mahusiano yapi. Kama alitubu, je, tunajuaje? Sheikh akasema hakuna kumswalia huyo. Hakuna. Upinzani ukawa mkubwa. Shekhe wa mji ule akasema mimi nasema hivi, huyu leo anaswaliwa. Kipindi hiko kunatokea mvurugano huo, ghafla kukashuka wingu la ajabu kutoka mbinguni. Watu wakastaajabu, macho yakawatoka. Wingu lilipokuja likavamia jeneza, kila mtu akaenda upande wake. Jeneza likawa linanyanyuka linaelekea mbinguni. Watu Allahu Akbar, Allahu Akbar, mpaka wale wanaswali sunna, Allahu Akbar, Allahu Akbar, piga dua, na ana akili timamu na anaelewa kila kitu huyo mzee. Sasa niliongea msibani, akasema kijana umeongea mazuri, njoo nikusimulie kitu katika umuhimu wa sadaka, nikuongezee kitu. Akansimulia hiki.